Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako ameitaka Wakala wa Majengo ya Serikali TBA kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ukarabati unaofanyika katika shule za Jangwani na Azania unamalizika kwa wakati. Profesa Ndalichako ametoa agizo hilo Januari 17 alipotembelea shule hizo kuangalia kazi ya ukarabati inavyoendelea kabla ya shule hizo kufunguliwa Januari 22.
Zaidi. Na hii kazi lazima ifanyike usiku na mchana, kwa sababu shule hizi zote mbili, Jangwani na Azania, kama tulivyoona ni shule kubwa sana, na karibu maeneo yote hakuna sehemu hata moja ambayo unasema kwamba sasa hapa kazi imekamilika. Maeneo yote ya shule, mabweni, maabara, kwenye vyoo, kwenye madarasa, kwenye majiko, kwenye mahali pa kulia chakula, kote ujenzi bado unaendelea. Kwa hiyo TBA wafanye kazi usiku na mchana na waongeze mafundi wengi zaidi, na wahakikishe kwamba zile sehemu ambazo wanafunzi wanakaa muda mrefu kama mabweni, madarasa, wakamilishe kupaka rangi angalau siku 3 kabla wanafunzi hawajafika, ili sije tukapata matatizo, kwa sababu wanafunzi ni wengi na afya zao ziko tofauti tofauti. Sije tukapata sasa kesi za wengine kwa sababu ya harufu ya rangi wanapata mafua. Kwa hiyo mimi maagizo yangu ni kwamba wahakikishe kwamba wanaongeza kasi ya kufanya kazi, na nitoe wito kwa TBA. Tumeona kazi iliyofanyika ndani ya siku 10 tangu katibu mkuu alivyotoa agizo, na pia hata ukienda kule Kigoma sekondari ambako nilitembelea mimi, kasi ya kazi ni kubwa. Kwa hiyo TBA, ndugu zangu, mmekuwa mnafanya kazi vizuri, ndio maana wizara yangu ikaamini. Sasa Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo litia maji. Naomba TBA msilitie maji, maana sasa inakuwa kusukumana. Kazi ndio walioifanya kujenga mabweni mpaka ikatuvutia, tukaamua kuwapa na kazi nyingine. Waendelee na kazi hiyo sasa, wasiwe sasa kusukumana, haipendezi. Kazi inapendeza mtu, wajibu wake anafahamu, anafanya kwa wakati na inakuwa inapunguza usumbufu.
Kwa upande wake, msanifu majenzi wa TBA Cecilia Sospeter amesema agizo hilo litatekelezwa na kazi hiyo itakamilika kabla ya wanafunzi kuanza kurejea shuleni.
Kuja na taarifa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Dr. Ndalichako. Sisi kama TBA tunaahidi tutafanya kazi usiku na mchana kufidia muda uliopotea na kukamilisha hizi kazi, especially kwenye yale maeneo ya msingi kutokana na maagizo ya Katibu Mkuu, kwa maana ya madarasa, vyoo pamoja na mabweni. Kwa hiyo kufikia tarehe 22, Jumatatu tarehe 22, maeneo hayo yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo tuko tayari, tutaongeza mafundi na tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunafidia muda uliopotea.
Sanjari na hilo, msanifu huyo ameelezea changamoto zilizosababisha kuchelewa kukamilika kwa kazi hiyo.
Changamoto ambazo zimejitokeza ni nyingi, ikiwa changamoto ya kwanza ni kuongezeka kwa scope ya kazi. Kuna kazi nyingi ambazo according to conditional survey ambayo ilifanywa na Ardhi University hazikuwa zimeainishwa kimkataba, ilibidi tuzifanye. Kama alivyoelezea meneja ni siku aliyokuja katibu mkuu kwamba kuna kazi za mapaa. Zile kazi zilikuwa zimeainishwa kwamba tuzibe mapaa, lakini sisi tulifumua kwa sababu mapaa yale yalikuwa yanavuja sana in such a way hatukuweza kuyaziba. Kwa hiyo tulifumua yale mabati na kuweka mapya, lakini pia tulipofumua mabati, kenchi pia zilikuwa zimeharibika. Kwa hiyo tulilazimika kurekebisha kenchi, lakini pia kununua na kuweka mabati mengine ambayo haikuwa kwenye mkataba. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yani hawakufanya tathmini nzuri, kwa maana ya kwamba yalikuwa yamekuwa generalized. Kama kuna baadhi ya mablock ambayo yalikuwa yameonyeshwa kama ni madarasa, lakini within them kulikuwa kuna maabara, kulikuwa kuna maktaba, kulikuwa kuna vyoo ambavyo vyote hivyo vina cost implications. Kwa hiyo tumeingia gharama kubwa sana ambayo pia imesababisha kudelay kazi kwa namna moja au nyingine.
Ukarabati huo unahusisha vyumba vya madarasa, mabweni, maabara, maktaba, vyoo, mabwalo ya chakula na jiko.